Sasa yamekuwa hatimaye wakazi wa kata ya Mbingu, halmashauri ya Mlimba, mkoani Morogoro wameanza kutumia mfumo wa kielektroniki kutumia kadi kupata huduma ya maji safi na salama. Meneja wa RUWASA mkoa wa Morogoro, Mhandisi Sospeter Lutonja, amesema teknolojia hiyo imekuja kumaliza changamoto ya malalamiko ya wananchi kuhusu kusomewa dira bila kushirikishwa na kubambikiziwa bili.
Ni mradi ambao tunaujenga kwa ajili ya kuwahudumia wananchi zaidi ya 38,000.
Endelevu, mradi ambao ulipitiwa na Mwenge wa Uhuru mwaka 2023, na sasa tumekuja kuangalia hali ya uendelevu wa mradi huu.
Mradi huu tunatarajia ukamilike kufikia Septemba 17 mwaka huu 2024, na utakuwa na ukubwa wa mtandao wa kilomita 77 na unaenda kuhudumia zaidi ya vijiji 7 ambavyo ndio vina watu wao 38,000.
Tumepokea taarifa tulipowasili katika mradi huu, lakini pia tumepata wasaa wa kutembelea miundombinu ambayo ipo katika eneo hili pamoja na miundombinu mingine ambayo ipo kule kwenye tenki. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pia tumekagua nyaraka mbalimbali ambazo kazi zilizoendelea kwenye utekelezaji baada ya Mwenge wa Uhuru.
Lakini pia kwenye mradi huu ni mradi ambao tunaujenga kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo ameelekeza kwamba ili kuondokana na changamoto za malalamiko ya wananchi kwenye kubambikiziwa bili, mradi huu tumeujenga kwa maana ya kutumia kadi badala ya kuwa analipa, analipe kulingana na maji anayoyatumia.
Mwenge wa Uhuru unapopita katika kila mahali ukaacha maelekezo, ukaacha maagizo, unapokuja tena unataka kuangalia uendelevu wa ile miradi na yale maelekezo ambayo watakuwa wameacha, ili kuona kama yanapatikana yale matumaini, kama wanapatikana heshima ile ambayo Mwenge wa Uhuru umeendelea kueneza kupitia falsafa yake. Mwenge wa Uhuru oye! Hapa tumepita na tumeona
Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa sana unaenda kutondolea ile changamoto ambayo ilikuwepo ya wananchi kulalamika kwamba maji anayalipia au anasoma bili, anasoma upepo, anasoma nini.
ndugu wa RUWASA wametoka katika mfumo wa kuchukua maji alafu unalipa, wamekwenda kwenye prepaid ambao ni mfumo mzuri sana wa kidijitali, kwa sababu unasaidia kudhibiti kwanza matumizi, lakini pia namna ya ulipaji inadhibiti, kwa sababu pesa unatia kwenye kadi alafu unatap tu kadi yako, maji yanatoka kulingana na pesa ambayo umelipa.
Sasa atakuwa na kadi yake, anaweza kaweka shilingi 1000, 100,000, 10,000 kulingana na uwezo wake, na atatumia maji kadiri atakavyokuwa anahitaji na atakavyokuwa anaweza. Kikubwa tunaendelea kuishukuru serikali, tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tunamshukuru Mheshimiwa Waziri wa Maji, wanaendelea kutupa nguvu kwa ajili ya kutekeleza miradi hii na kuwafikishia wananchi wetu huduma ya maji.
Kwa hiyo tunawapongeza sana kwa hatua hiyo ya kutoka katika mambo ya analogia kwenda kwenye mfumo wa kidijitali. Ni case study nzuri ambayo inaweza ikatumika hata katika maeneo ya miundombinu hiyo, kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr.
Kupata kadi, kadi na hatuiuzi, kadi ni bure.
Samia Suluhu Hassan ametoa fedha nyingi sana kuhakikisha wananchi wanapata maji safi salama, lakini yenye uhakika.
Lakini ili kadi tuanze kuitumia tunaiactivate kwenye mfumo. Ili iwe activated kwenye mfumo lazima iwe na shilingi 3,000.
Kwa lazima sisi kama jamii yote kwa ujumla kwamba miundombinu hii inaendelea kuwa salama ili iweze kuendelea kutoa huduma kwa muda mrefu na wananchi waendelee kupata huduma hii ya maji kama ambavyo Mheshimiwa Rais Dr.
Kwa hiyo kwa kuanzia atatoa shilingi 3,000 ili kadi yake iweze kusajiliwa kwenye mfumo, na baada ya hapo hiyo 3,000 atakayokuwa ameiweka itatumika moja kwa moja kama salio lake anzia, na atatumia kuchota ndoo za maji mpaka hela yake itakapokuwa imeisha.
Suluhu Hassan amekusudia wananchi wapate huduma hii yenye uhakika na katika maeneo ya karibu kabisa na makao yao ya makazi.
Lakini baada ya hapo ana uwezo wa kuwa anaongeza hela yoyote kadri anavyoweza.
Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru oye!
Anaweza akaongeza shilingi 200, akaongeza 1,000, akaongeza 5,000, akaongeza hata 100,000 kadri ya mahitaji yake.
Mimi naitwa Alfonsina Nevele, ni mkazi wa hapa hapa Londo Mbingu. Lakini kitu kilichonifurahisha zaidi siku ya leo, ujio wa Mwenge kuja kumulika maeneo ambayo akina mama tunashinda. Alafu nimefurahi sana na huu mfumo wa maji. Haya maji ni safi na salama. Inatakiwa kina mama tuamke, tuyatumie maji yani safi na salama, kwa sababu tumekuwa tukiteseka sana. Watoto wanaugua sana minyoo maeneo haya. Ndani ya kuugua minyoo ni sababisho la maji. Maji sio safi na salama. Alafu akina mama tunachoka ile kwenda kupambu ile mashine pale, tunachoka. Lakini hii ni kuweka tu 200 yako, na tena ikishajaa inajikata yenyewe. Kwa hiyo ni utandawazi mzuri, ni mfumo mzuri ambao tumeupenda zaidi na zaidi ya kina mama. Tunashukuru sana Samia Suluhu, mama yetu, ametujali, ametuona, ametutua ndoo kichwani. Kina mama tumeteseka sana, tunachota maji yasiyofaa, watoto wanaugua, watoto wanakuwa waeleweki kupitia maji hata mashuleni. Tunamshukuru sana Mungu aliyetuletea mama yetu ambaye ametufaa, ambaye ametuonekania, ametuletea maji haya. Mungu ambariki sana, ampe siku za kuishi, ampe siku 100, miaka 100, aendelee kutulea.
Ujio huu mradi umetusaidia kiwango kikubwa. Maji tulikuwa tunapata mbali, kilomita tulikuwa tunapata maji yani sehemu ya mbali. Kwa hiyo tunashukuru mradi huu umetuwezesha sehemu kubwa tu kwa kupata maji.
Hudumia wananchi takriban 38,700.
68,700.
38,700. Mpaka sasa tunahudumia wananchi 6,550 kwa kijiji cha Mbingu peke yake. Na mradi wote kukamilika utahudumia vijiji 7 ambao vina watu hao 38,700.
Haya, kule kwenye chanzo pamoja na kwenye chujio, lakini pia kwenye tenki, masuala ya usalama mmeyazingatiaje kuhakikisha kwamba chanzo kinakuwa salama, lakini pale pia kwenye treatment panakuwa salama, pamoja na kwenye tenki na penyewe panakuwa salama? How did you make sure?
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, kwanza kabisa chanzo chetu kipo katika eneo salama kabisa katika hifadhi ya TFS ambapo ni hii yote hii ni hifadhi, hakuna shughuli yoyote binadamu inayofanyika. Ndio maana hiki chanzo kina uwezo mkubwa sana wa kutiririsha maji mwaka mzima bila kukauka. Pili, kwenye
Mambo ya kukauka, nazungumzia masuala ya kiusalama.
Ya kiusalama
hakuna trespass, watu waingii kwenye huo msitu, hawapiti, una uzio au una nini?
Hapana, kuna ulinzi mkali sana, mtu yoyote haruhusiwi kuingia kule. Ndio.